Afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kenyatta, Daktari Evanson Kamuri, alikuwa wa pili kupokea chanjo hiyo nchini kabla ya kufuatiwa na muuguzi mmoja wa hospitali hiyo na Daktari Collins Tabu, mkuu wa shughuli za chanjo katika wizara ya afya.
I'm feeling great. That is why I can be able to stand in front of you in this hot sun and address you. So that is an indication the vaccine is safe.
Shughuli hiyo ilianza na mazungumzo mafupi baina ya muuguzi husika na aliyekuwa akipata chanjo hiyo, ambapo alifahamishwa kuhusu athari za chanjo hiyo.
I was being briefed about the potential side effects of the vaccine, like I would be able to get some headache, some pain in the body, heaviness in the arm. These are standard potential adverse events of the vaccine. They may not happen to everybody, but it's important to be aware of them so that when they happen, you know the reason they're happening.
Oh, she was informing me about a few minor effects, like probably pain, a bit of, and things like that, which really wasn't there. And just in case there are any serious adverse effects, what to do. But so far, so good.
Chanjo hiyo itawalinda waliochanjwa dhidi ya makali ya ugonjwa hatari wa COVID-19 kwa majuma 8 kabla ya kupokea chanjo ya pili. Wote watakaochanjwa watatia saini kubaini kuwa wamekubali kuchanjwa na kupumzika kwa dakika 30 kabla ya kuruhusiwa kuondoka. Mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO nchini Daktari Rudi Eggers alisema kuwa chanjo hiyo itachangia pakubwa vita dhidi ya COVID-19 hapa nchini.
The AstraZeneca vaccine produced by the Serum Institute of India, this vaccine we now have in Kenya, has been reviewed and found safe by WHO itself and several other stringent regulatory authorities, including the United States FDA and the European Regulatory Authority.
Kulingana na Wizara ya Afya, shughuli hiyo itazinduliwa katika maeneo ya kaunti siku ya Jumatatu.
Ministry of Health is employing a data management and reporting electronic vaccine registry, the Chanjo Management Information System, which was developed together with our experts from the Ministry of ICT and Youth Affairs. The system will enable the Ministry of Health in vaccine traceability, thus ensuring that our stocks are professionally managed. It will track and manage vaccination schedules. It will help in the routine, the reporting and addressing of any adverse effects, and it will finally provide us with the reliable reports that we require for decision making and for policy.
Eneo la Rift Valley Kusini tayari limepokea dozi 6,000 za chanjo hiyo ambazo zitasambazwa kwa kaunti za Baringo, Nandi, Uasin Gishu, West Pokot, Turkana na Trans Nzoia. Jana Rais Uhuru Kenyatta alizindua rasmi malori yaliyosafirisha chanjo hiyo. Kenya ilipokea chanjo hiyo kupitia mpango wa COVAX wa shirika la UNICEF.